Mimi nilikuwa napiga hizi nje 18 kati ya uwanja nimeshawahi kufunga. Ukishapita duara la kati hatua mbili tu, mimi nishawahi kupiga pale. Kwa hiyo wakipigaga kila feidi ndio naambia hawa hawapigi. Yani hawa hawapigi. Pige mpaka umwambie mtu piga. Mimi nilikuwa napiga, siambiwi piga. Na ikitokea zile faulo za kupiga, hata kama nimeumia ujue kule. Wananisubiri kwanza kule yale matibabu yakamilike, kwa sababu anajua ule mpira mwenyewe ndio yule. Umeona bwana.
Hapo ndio jina la Abdul Ramadhani Mashine lilipoanza kuenea katika masikio ya watu.
Sasa Simba na sasa kutokea pale timu ilikuwa inakaa Ardhi kule chuo kikuu. Kwa hiyo tukatoka pale tukaenda Ardhi kule. Kwenda kule Ardhi wafadhili nao, kwa sababu ile mechi ilivyokuwa wakaja kule Ardhi. Muda hata kufanya mambo ya chakula tu, bana jamani, viongozi wamekuja kule. Simtaji mtu jina, au sio bwana? Na kama nitapotea kutaja jina msiliweke hewani, kwa sababu matajiri ndio wenye hela. Umeona bwana? Kwa hiyo tumekaa sasa tunawasikiliza wale matajiri, kwa sababu tayari yeye mwenyewe sijui alikuwa katika damu yake na mimi tukoje. Akawa sasa yeye anataka kunibeza mimi kwamba baada ya kuingia mimi, kwa nini ile mechi niliichukua? Uwanja mzima ukawa uko kwangu. Kila ninachokifanya mimi yani kinakubalika. Kwa hiyo wewe umeingia baada ya kuwapa wenzio pasi, unapiga chenga, unashangiliwa tu, unashangiliwa wewe tu. Sasa mimi najiuliza katika kushangiliwa hii si ndio katika manufaa ya timu? Unashangiliwa wewe, unajiona hapo bichwa kama kabati. Bichwa kama sanduku. Najua zile za kindi, maana kuwa bichwa kama kabati. Umeona ba? Umeona? Niko na da. Poa, lakini alijibiwa. Au sio bwana? Wala sikumjibu mimi. Au sio? Alijibiwa na watu wake. Au watu wake ambao sisi tunajua watu wake. Akaambia leo ukituambia bwana mechi ya leo alipwe nani? Sisi wote nakwambia mlipe huyo dogo. Au sio? Na kila siku tunawaambiaga sisi. Au sio bwana? Huyu dogo huyu. Mbona mtu? Mpe huyo dogo. Kwa sababu huyo dogo baada ya kuingia yeye, hata sisi huku nyuma tunapumzika, tunaona mpira unachezeka na tumekwenda tumepata ushindi. Sasa ukija kusema kwamba anasifiwa yeye hapa si wenzie, mbona sisi aliyokuwa tupasi tulikuwa naona anafanya kitu cha sawa. Kwa hiyo dogo ana makosa. Oh sawa, mimi nasema tu, sio nataka mcheza mpira peke yake, acheze na wenzie. Sasa na wenzie sijajua acheze, tukayamaliza. Kumaliza kutokea hapo sasa. Mwalimu sasa manake sasa na siku ile baada ya ile mechi, Ibadeni alinipa shilingi 5,000. Yeye alisema tu nitakupa zawadi. Kwa hiyo nikawa sijui atanipa nini. Lakini baada ya pale nini? Akaniambia bana umekifanya nilichokihitaji. Na ikunjua 5,000 mimi nikatia mfukoni, hao tunaendelea na mambo yetu.
Nataka kombe la kafu sasa.
Kombe la kafu wakati linaanza. Ina maana wakati tuko kwenye mazoezi, mimi nilikuja niliumia ndani ya mazoezi. Kwa hiyo kuumia ndani ya mazoezi nikarudi. Kwa hiyo katika kurudi nikapata operation ya miezi 3. Kwa hiyo ndani ya miezi 3 wakati yale mazoezi yanafanyika, ndani ya mwezi mmoja mimi nishafanya ile operation, ndo mechi ya kwanza inachezwa na Ferroviário ya Msumbiji. Maana nakumbuka naisikilizia kwenye redio watu wanacheza mechi ya Msumbiji. Wakabolonga bolonga waliocheza wale kama vile wakataka kutuchanganya pale, tukaenda kwao tukafanikiwa kule. Hapa nakumbuka sijui kwa 1-1 vile, kwenda kule tukafanikiwa nayo tukapata sijui 1-0 sijui 2-1. Baada hapo tukatumeingia sasa rasmi kwa nguvu. Umeona? Mimi wakati wanamaliza mechi ya Ferroviário na mimi ndo namaliza matibabu yangu. Kwa hiyo napewa nani uhuru na daktari, nenda kaanze taratibu. Kwa hiyo narudi mimi kambini Kibaha kule Njueni, narudisha ile karatasi ya daktari, bwana daktari akaniambia nianze mdogo mdogo. Sasa na kule na maana mimi kumbe wakati naondoka niliwagonga vichwa walimu. Unajua mtu anaweza akawa yuko kwenye plani yake, afu ghafla umetoka. Yaani anakuwa anaumiza kichwa, sio? Maana yake nimeona ule baada ya kurudi upokeo jinsi walivyonipokea. Kwa hiyo kurudi yale mazoezi kidogo kidogo, mimi nacheza naingiza ingiza, nacheza naingiza ingiza. Ticha kila akinisogea ananiambia wewe tatizo lako muoga kutokana na maumivu uliokuwa nayo, lakini ushapona. Cheza mpira. Naambia ticha nimeambiwa nianze mdogo mdogo. Lakini mimi nilishaanza mdogo mdogo bichi mimi mwenyewe kidogo kidogo hadi nikajiona afadhali, nikanaogopa vile vibuyu vibuyu.
Kwa hiyo kucheza mechi hata moja?
Hapana. Kafu mimi nimecheza.
Mechi ipi?
Nimecheza mechi na Angola nje ndani, nimecheza Algeria nje ndani, nikacheza mechi na Swaziland. Swaziland nimecheza kule.
Na hii Ivory Coast ya nani Stella ambao waliochukua kombe hao.
Stella.
Hawa nimecheza kule.
Kuna picha nimeona hapo uko na mko mazoezini Algeria na Al Arach ya Algeria.
Kuna picha ya Algeria, kuna picha tuko Ufaransa, kwa maana Algeria tulitokea Ufaransa. Tumekaa Ufaransa pale kama wiki mbili, alafu ndo tukawanyatia wale wa Algeria.
Sasa ulistaafu soka mwaka gani Abdul Mashine?
Mimi manake kusema nimetoka kwenye mpira, maana baada ya kutoka Simba nilitembea kidogo. Kutoka Simba manake mimi nikaenda Sigala. Kutoka Sigala nikaja Kajumulo. Kutoka Kajumulo nikaenda CDA. Kutoka CDA nikamaliza Ashanti. Ashanti niliingia dirisha dogo. Wakati sasa hapo nimefanya operation ya goti, naenda kujaribu goti langu. Baada hapo kutoka hapo tena Ashanti sikusajili tena ligi.
Titi Monda Kinyamantula.
Kana cheza cheza michezo yangu.
Mwaka gani hiyo?
Hii manake kutoka Simba mimi nilitoka 96 97. Nimeenda Sigala. Sigala tumecheza msimu mmoja. Msimu wa pili na maana tumepata tumequalify ile, mara kiwanda wanaitupa timu, kwa hiyo ikaja ikavunjwa. Kwa hiyo ilivyovunjwa tukakimbilia CDA. Mimi kina Malilo, Edi Kaoneka nani, tukakimbilia CDA. Kwa hiyo CDA msimu mmoja narudi na ikuta Kajumulo. Tukakimbilia Kajumulo. Kajumulo Shinyanga tumeenda kuipandisha sisi ile Kajumulo. Kwa hiyo tukaenda Shinyanga, baada ya kuipandisha kuja hapa ndo hayo tena mambo ya walimu. Mwalimu anakuambia natoka dola 1300 weka huku. Sasa mimi ujue muone mtoto wa mjini. Ukiniambia hiyo siwezi kuelewa. Yaani kwamba mimi na mtajiri anakuambia dola 1000 usajili wangu. Ukipata timu ya dola 1500 nenda. Unaamua kwenda kwenye dola 1000 alafu mtu anakuambia 300 weka hapa. Mimi hiyo niliondoka. Sikupeleka hiyo 300.
Kwa hiyo ukastaafu rasmi.
Hapo ina maana wachana na mpira.
Kushukuru sana Abdul Mashine. Hii ni sehemu yetu ya kwanza. Naomba nikuahidi tukutafute tena. Sawa eh?
Sawa.
Kutokana na mazingira ya hayaturuhusu.
Ya nani? Katika mechi ngumu kombe la kafu za Simba, Atletico Aviacao, Al Ahly ya Algeria. Hizo ndo mechi ngumu za Simba. Mechi ambayo ya Simba ya Angola. Angola kulikuwa kujanyesha mvua ujue. Yaani ndani ya miaka miwili sijui mitatu wenyewe hawajaiona neno mvua. Lakini siku tulioingia Simba pale ilinyesha mvua. Wale walishangaa. Hii mvua vipi? Alafu kipindi hicho ile nchi iko kivita zaidi. Yaani iko katika hali ya kivita vita. Hata huko mitaani mkipita yani mnaogopa. Pishana na kifaru, unapishana na nini? Yaani hii mechi tunaiogopa. Kwa hiyo tulivyokwenda ile mechi, ule mpira refa akipiga filimbi tie tucheze. Tunacheza ile mechi. Kwa hiyo ile filimbi ikipigwa na mvua inaanza. Cha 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 cha. Kwa hiyo kila siku tunavyoongeza kasi ya mpira inavyokwenda na mvua inaongezeka. Alafu refa anasimamisha mpira. Kwa ajili ya nini? Mvua. Anaita kapteni. Anakuja kapteni wa kwanza. Kwa hiyo wakati wewe wa kwanza ukifika mvua inakata kidogo, alafu anakuja wa pili. Wa pili akifika mvua hamna, refa anafanyaje?
Inabidi ngoma iende.
Ndo maana yake, kwa sababu lengo lake kukuiteni kwenu haikate mechi kutokana na mvua. Mvua hakuna bwana, basi tuendelee. Kwa hiyo kikiwasha ujue mwendo ndo tunakwenda ule ba mchawi ule.
Kwa hiyo hiyo miundombinu
Sisi wenyewe tulishangaa, au sio bwana, hii mechi vipi? Kwa ule mpira sisi tunahitaji draw, tushamtia tatu hapa Atletico Aviacao. Maana yake kule sisi tunahitaji draw, na mfumo wetu sisi kwa tukikufunga hapa, tukija kwako tunahakikisha mpaka off time usipate goli hata hili moja. Baada hapo ujue utufungi si goli zile tatu huwezi kuzipata. Kwa hiyo sasa uwanja una maji, sisi tunaokoa, maana yake tukiukuta dochi tunahamisha. Wale wanatafuta goli, wanataka lazima wa press. Uwanja ndio cha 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 cha, unaposesi vipi? Kwa hiyo wale ilibidi wapagawe, wakaanza kurusha mawe, mawe kutupiga tu tukakimbia. Uwanja ile mechi imesimama, tumekimbia tumeenda kujificha kwenye na kama pale Taifa katika ile kikono. Kwa hiyo tumesimama pale mawe mawe mawe, watu wametulizwa tulizwa, tukatolewa. Kutolewa sasa hata sisi mpaka leo tunajiuliza ile mvua. Yaani sikuielewa. Mvua refa anaita watu alafu akishasogea pale mvua inakata. Watu wale anaondoa.
hiyo, huu ufundi mlitoka nao hapa.
Huo fundi wa mvua zamani sisi wakati tunacheza, yani katika stori yangu na nilivyoikuta pale Simba, Simba alikuwa na asili ya mvua. Yaani hapa hii asili ya sasa hivi, sasa hivi imebadilika. Zile zilikuwa imani. Unajua kila mtu alikuwa na imani yake. Ile mvua kidogo, jua kidogo, Simba anazaa sijui nini.
Sasa zamani ilikuwa ikinyesha mvua tu, Yanga tayari wanakuwa na wasiwasi, wanajua hii mechi ya Simba. Sio kama Yanga hawajatufunga eti kipindi mvua inanyesha. Washatufunga.
Aya, na hiyo ya vyakao ya El Harrach ya Algeria kulitokea kituko gani?
Ya El Harrach kule ya Algeria nayo pia unajua ni nchi ya kivita vita. Yaani kipindi sisi tunaenda ni nchi ya kivita vita. Ikifika saa 3 kamili ukikutwa kwenye pale mapipa kwenye junction unatakiwa upandishe vioo pale pale ulale. Usiende mbele wala nyuma. Lakini hapo hapo utakolala unaweza ukaja kulipuliwa hapo hapo, kesho wakaja wakakuta gari yako imewaka moto. Kwa hiyo ile mechi ya baada ya kucheza kuna kipindi Mohamed alipigwa sana mawe hadi akalikimbia goli. Anaokota jiwe anampelekea refa kwamba kuna mawe yanapigwa kule, refa anakataa. Kwamba je, hili jiwe sasa tumelitoa wapi? Jiwe hili limerushwa kule, refa anakataa, anamrudisha Mohamed kule. Kwa hiyo ile mechi iliendelea kuchezwa katika hali ya vurugu. Mwisho sasa kuna watu kule waliokuwa nje wakaambiwa hao wa Nigeria ukitaka kuwakera, yani wewe fanyeni hivi. Sasa unajua wapenzi wa mpira adabu hawana. Mtu akishaambiwa jambo la kukera ndio hilo hilo. Kweli bwana wao wakawafanya hivi. Tulibadilisha gari wakati wa kuondoka.
Wakati mle wafunga au mlitoka sana?
Tumetoka na wametufunga wale mbili, sisi tumewatia tatu huku. Kwa maana yake wao wametoka ile.